Mtazamaji wa VOT Media, moja kati ya habari kubwa ambazo zimepewa kipaumbele siku ya leo hasa kwenye magazeti ya Tanzania leo Septemba 20, 2024 ni hii ambayo imeandikwa na gazeti la Mwananchi. Habari hiyo ikiwa imeandikwa kwa kichwa cha habari kikubwa kabisa kikiandikwa maandamano ya Chadema gumzo, wadau wa siasa wataka yasitishwe, vyama vikae mezani, Warioba akumbusha ya kugomea miswada, Lipumba ahofia machafuko, Mbowe aweka msimamo. Hivi hakuna njia ya mashauriano kwa mapambano hamwezi kuleta suluhisho, bado muda mfupi tunakwenda kwenye uchaguzi. Viongozi wote wanaohusika tuwe tumekubaliana, la sivyo tukienda na mapambano haya tulionayo inaweza kujenga misingi ya vurugu nchini. Hayo yamezungumzwa na Jaji Joseph Warioba. Kwa upande wake Profesa Lipumba, kwa mujibu wa gazeti hili la Mwananchi, yeye amenukuliwa akisema, mimi nina uzoefu wa masuala haya, yalitokea Zanzibar 2001. Tukienda katika hali hii, tukienda kwenye maandamano na vyombo vyetu vya dola vilivyo, tunaweza kujikuta tunaingia kwenye hali ngumu zaidi ya kupoteza wananchi wengi katika nchi yetu. Mambo haya niliyaona. Lakini kwa upande wake mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe, yeye msimamo wake ambapo amenukuliwa hapa: hatutorudi nyuma katika kutetea haki katika taifa hili. Kama tunataka kwenda mbele, lazima tuwe jasiri kusimama na kusema ukweli. Tumeshakaa sana kwenye meza ya mazungumzo, hatuwezi kukaa kimya huku viongozi wetu wanapotea. Kwa hiyo huo ndio msimamo wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa maana ya Chadema. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo imepata maoni pia. Huyu anasema wanasiasa, akaweka emoji za kupiga makofi. Huyu anasema hoja zao zijibiwe. Huyu anasema kimsingi maandamano hatuyataki, tunachokitaka uwajibikaji na majibu ya kina nani wanahusika kuteka na kuua watu. Polisi na raia tukiwajibika pamoja, majibu ya wahalifu hao yasiyojulikana yatapatikana na kufanikisha kukomesha. Kuna neno amelitumia hapa sio zuri kulidisplay. So huyu anasema hivi wadau ni wakina nani? Hivi huwa wakoje? Yeye amezungumza hivyo, ametaka kufahamu hawa wadau ni wakina nani, kwa sababu gazeti hili limeandika wadau wa siasa wataka yasitishwe, kwa maana ya maandamano hayo ambayo yamepewa kipaumbele zaidi na Chadema. Huyu anasema mie naamini haya ndiyo maandamano makubwa kabisa kufanyika tokea tupate uhuru wa Tanzania. Sio kwamba tunaogopa sana polisi, ila tunaishi kwa kuheshimu utii wa sheria. Huyu anasema tukutane tarehe 23 mwezi wa 9 2024. Huyu anasema maandamano ni ya Chadema au ya Watanzania? Naomba kufahamishwa. Ni moja kati ya taarifa ambayo imepata maoni mengi kweli kweli. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na maandamano haya ambayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 23 au vipi? Lakini Mwananchi wao wameandika maandamano ya Chadema ni gumzo. Tuambie hapo kwenye comment mtazamo wako ni upi? Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.